Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Sitaogopa mimi, maana najua Bwana yuko upande wangu. Gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Huyu Yesu, nijapopita katika shida, tabu, masumbufu, huzuni, kilio, mimi sitahofu, maana najua Bwana ameniandalia meza mbele ya watesi wangu, nitakula mbele yao.
Akiwa upande wangu nimwogope nani? Mimi ni muovu nani? Yeye hunizingira pande zote. Oh, Yesu yuko nami. Akiwa upande wangu nimwogope nani? Mimi ni muovu nani? Yeye hunizingira pande zote. Oh, Yesu yuko nami.
Anikumbatiaye Baba wakati wa shida, mimi nimemuona, nijapokataliwa, nijapoteswa, upo nami Bwana, nijapokataliwa, nijapoachwa, uko nami Bwana.
Akiwa upande wangu,
Akiwa upande wangu nimwogope nani?
Nimwogope nani?
Ni muovu nani?
Yeye Bwana.
Pande zote.
Oh, Yesu.
Yesu yuko nami.
Akiwa upande wangu,
Akiwa upande wangu nimwogope nani?
Nimwogope nani?
Ni muovu nani?
Bwana.
Pande zote.
Oh,
Yesu yuko nami.
Upo nami Bwana, upo nami Yesu.
Anipiganiaye, yeye ni muweza wa yote, anishindiaye, yeye ni muweza wa yote. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana ninamutukuza. Ni Bwana, ni Bwana, jemedari asiyeshindwa. Yesu ni Bwana, Yesu
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana muweza yote.
Atupa kushinda,
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana muweza yote.
Hakuna la kumshinda.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana muweza yote.
Yesu ni Bwana,
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana muweza yote.
Atupa kushinda.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana muweza yote.
Atupatia chakula wakati
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana muweza yote.
Nani mwingine kama Yesu?
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana muweza yote.
Yesu ni Bwana,
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana muweza yote.
Hakuna mwingine kama yeye Bwana, kama Bwana ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana Yesu. Ah, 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 ni Bwana.
Hivi tumshangilie Mungu wetu kwa makofi na vigelegele jamani, kwa ajili ya wanakwaya.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake. Huyu binti ni mtoto wa kaka yangu, lakini alipitia magumu sana sana. Ameanza kuumwa akiwa darasa la 4, alianza kuumwa miguu. Yaani ikapelekea hata alikuwa na akili sana darasani, imefika wakati ikapelekea hata kuweza kufanya vizuri kwa sababu shuleni kwenyewe alikuwa anaenda kwa shida. Sasa alifika wakati sasa hali ikawa ngumu, ikabidi wamlete nyumbani. Nyumbani pale wanafahamu shida wa binti. Alikuwa hawezi kutembea, yaani anatembea kama mtoto anayejifunza kutembea hivi. Lakini nilipingana Mungu, nikasema Mungu, nataka umponye mtoto. Tulienda Regency wakasema ana changamoto baada ya vipimo vyote wakasema kwamba ana changamoto ya uvungu wa miguu, kwamba hana uvungu wa miguu. Nikamuuliza yule muhindi, sasa kama hana uvungu wa miguu inakuwaje? Akasema inabidi afanyiwe operation, na operation sio hapa, ni India. Nirudi nililia sana, nikasema haiwezekani kwa maskini huu hivi India. Nilianza kuomba saa 8 usiku, naamka mimi namuita Mungu, nasema Mungu, nataka ile uvungu wa miguu wa huyu binti, Mungu nayo akiba huko mbinguni, nataka umwekee. Unajua kuna maombi fulani unakuwa kama chizi, eh? Yaani unakuwa chizi wa imani. Nasema unayo uvungu akiba nyingi. Lakini Mungu ni mwema, aliendelea kumponya akamponya. Sasa nataka kuhitimisha tu kwamba mpaka imefika wakati anaweza kutembea, namshukuru Mungu. Lakini bado adui, kwamba kuna vitu adui anafuatilia kwenye ukoo wetu. Ina maana sasa kumbe kulikuwa na vitu pamoja na alipona, lakini kulikuwa na vitu bado vinafuatilia. Sasa juzi wakati mchungaji, namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji huyu, mnaolelewa na huyu baba, mtunzeni huyu baba. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yake, kitu kikubwa sana. Yaani mnaweza kumuona wa kawaida, lakini kuna kitu kikubwa sana ambacho ameweka ndani yake.
Sasa siku nakumbuka alikuja kututembelea na alikuja kuomba tu kwa ajili ya mama yangu, lakini wakati anaomba kwa ajili ya mama akampointi huyu, akaanza kumuombea, akaanguka pale. Lakini kumbe kulikuwa na maroho yamejaa ndani ya huyu binti. Baada akasema sasa tutaendelea kumwombea. Baba huyo akanafunga, anajitoa kuomba kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya huyu binti. Sasa nakumbuka ilikuwa ni wiki iliyopita, ilikuwa Jumaa ngapi? Jumatano sijui Jumanne. Wakati tuko hapa tunafanya mazoezi Jumanne, nikaitwa ofisini kule, maana alikuwa anajifunza masomo ya wokovu na maana kubatizwa, na amebatizwa juzi. Kwenda kule nikakuta yani mapepo yamempagaa. Ina maana yale yalikuwa anajitambulisha kwamba ni wakina nani na wametoka wapi sijui na nini. Mwisho wa siku sasa kuna hilo lingine ambalo lilikuwa limemmiliki, imekuwa kama ni mke. Ina maana na liliingia, anasema liliingia toka akiwa na miaka. Unajua tunapotoa ushuhuda tunamuumbua shetani. Tunaweza tukasema vitu vingine ni private, ni siri yangu watu wasijue, lakini tunaposhuhudia tunamtangazia shetani kwamba ameshindwa. Piga makofi ikiwezekana. Yale maroho yalimmiliki, ina maana kulikuwa na yalijitaja majina. Kuna hili ambalo lilimtawala, lilishamuoa toka akiwa na miaka 5. Toka ni miaka 5. Ina maana tayari lile na linajitaja kwanza linaitwa nani? Sharifu. Ina maana yeye ndio alikuwa analeta maafa yote, majanga yote, anasababisha mtoto aonekane na alitaka awe kilema ili wammiliki awe. Kwa hiyo akajitambulisha, lakini namshukuru Mungu. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa kufanya. Kwa nini kwa kufanya? Kwa sababu huyu baba alibeba mzigo. Aliingia kwa ndani kujua nini chanzo. Basi namshukuru Mungu. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, mchungaji. Ina maana tumetambua sasa. Unajua unapompiga adui alafu juu unampigia humjui alipo, ni changamoto. Kwa hiyo tukafahamu adui kumbe amekaa upande huu. Kwa hiyo mtoto amefunguliwa na amebatizwa jana, piga makofi ikiwezekana. Na yuko huru. Na ndio maana anasema naomba shangazi yangu azungumza nayo mengi, hata akiongea natamani kulia. Sasa leo nikamwambia mwanangu, shukurani, chochote tulicho nacho tutaenda kumshukuru Mungu. Tusisubiri mpaka tuwe nacho kikubwa. Kwa hiyo ameleta shukurani mbele za Baba, mbele za Mungu. Mungu awabariki. Baba, Mungu akubariki sana.
Hebu tusimame tumpe Mungu utukufu, tumwambie Mungu asante. Kidogo tu inatosha. Mwambie Mungu asante kwa vile anavyofanya, alivyofanya kwake, na kwako pia afanye. Tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa ajili ya matendo makuu ambayo umefanya kwa ajili ya watumishi wako. Asante kwa wanao ambao Mungu umewaponya. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Nasi e Mungu tunaungana tukitoa shukurani kwa matendo hayo makubwa ambayo umeyafanya. Na sadaka hizi ambazo amezitoa, Mungu wangu na Baba yangu, zikanene mema kwako na ukaendelee kujithibitisha kwao katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Tumshangilie Mungu wetu. Mwezi ujao itakuwa ni mwezi wa shukurani, na niombe praise. Kuna ule wimbo wa shukurani, huo mumufanyie mazoezi. Mwezi unaokuja tutakuwa tuna wimbo huo mwezi, wimbo ule wa shukurani, wimbo wa shukurani, sawa, wa kwenu mliotunga ule. Mkishindwa tutarudi kuimba wa Dr. Ipiana. Haya. Haya, kwa hiyo huo wimbo muufanyie mazoezi. Mwezi wa 12 ni mwezi wa shukurani. Na niwaambie watumishi wa Mungu, kama Mungu anafanya mambo makubwa sana kwetu. Mungu anatenda mambo makubwa sana yasiyo ya kawaida. Chochote ambacho Mungu anakujalia, hebu mwezi ujao tumshukuru. Tumshukuru. Niombe tufungue Biblia zetu haraka haraka. Ezekieli sura ya 14. Ezekieli 14 mstari wa 6 hadi wa 8. Ezekieli 14 6 hadi 8. Aliyopata asome haraka haraka.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ezekieli 14
Mstari wa 6 hadi wa 8.
hadi wa 8.
Hey.
Neno la Mungu linasema,
Aha.
kwa sababu hiyo uambie nyumba ya Israeli, kwa sababu hiyo uambie nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi: rudini ninyi mkageuke na kuviacha vinyago vyenu, mkageuze nyuso zenu zielekee machukizo yenu yote.
Ndiyo.
Kwa maana kila mtu wa nyumba ya Israeli au wa nyumba au wageni wakao katika Israeli ajitengae nami na kuvitoa vinyago vyake na kuvitia moyoni mwake na kuliweka kwazo la uovu wake mbele ya uso wake, kisha kumwendea nabii na kuniuliza neno kwa ajili ya nafsi yake, mimi Bwana nitamjibu mimi mwenyewe. Nami nitaukaza uso wangu juu ya mtu yule na kumfanya kuwa ajabu, awe ishara na mithali, nami nitamkatilia mbali asiwe kati ya watu wangu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Mstari wa 9. Na nabii akidanganyika na kusema neno, mimi Bwana nimemdanganya nabii yule, nami nitaunyosha mkono wangu juu yake na kumwangamiza asiwe kati ya watu wangu Israeli.
Amen. Naomba tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neno lako. Roho Mtakatifu, chukua nafasi kwa wakati huu sasa. Ni muda huu ninaomba unene nasi, uzungumze nasi kwa nguvu zako na upako wako ukaonekane kwetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mambo ya kufanya, mambo ya kufanya, mambo ya kufanya, mambo ya kufanya, mambo ya kufanya. Mnasubiri hapo niangalie wote hapa. Bwana asifiwe. Mmeshaniangalia wote?
Amen.
Haya, andika sasa somo hili hapa. Things makes people don't change or repent in their lives. Mambo yanayofanya watu wasibadilike katika maisha yao. Mambo yanayofanya watu wasifanye nini? Wasibadilike au wasitubu. Mambo yanayofanya watu wasibadilike au wasitubu. Mungu ni Mungu mzuri ambaye siku zote anatutaka au anahitaji mabadiliko kutoka kwetu. Anahitaji mabadiliko. Na ninapozungumza habari ya mabadiliko, tumekuwa tukitembea na ili somo la toba, lakini sasa naomba twende mbali kidogo kwamba mambo ambayo mtu anaweza kayafanya au ambayo yanayosababisha mtu asibadilike, si tu kwa habari ya kutubu dhambi zake, mabadiliko yoyote unayoyataka ili uweze kufikia sehemu ambayo unayohitaji. Amen. Amen. Mungu ni Mungu anayetaka mabadiliko, na kama unahitaji kubadilika, hauna budi kutokufanya mambo haya ambayo nimeandika hapa. Jambo la kwanza ambalo linafanya watu wasibadilike, jambo la kwanza ambalo linafanya watu wasibadilike ni careless. Kiswahili ni nini? Kutokujali. Kutokujali. Kwa nini watu hawabadiliki? Miaka nenda rudi, wamekuwemo makanisani na wengine wako nje ya makanisa, wanamwabudu Mungu, wanamtumikia Mungu. Jambo la kwanza ni kutokujali. Na kutokujali, neno lingine ni kupuuzia. Kupuuzia, neno lingine ni kutokuwa na umakini. Kutokujali. Kutokujali. Tunataka tumwone Mungu katika maisha yetu, watumishi wa Mungu. Tunatakiwa kuwa watu tunaojali. Watu tunaojali. Kujali nini? Jambo la kwanza la kujali, Waebrania 2:3, tujali nini? Haraka haraka. Waebrania 2:3, tujali nini? Yaani nikitamka hivi unasoma. Waebrania 2:3.
Waebrania 2:3.
Ehe.
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii,
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia?
Ndiyo, ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika wapi? Kwetu. Kutokujali wokovu. Tumepewa neema ya wokovu, lakini watu nakuta hawajali, wanaenda tu, wanaenda tu, wanaenda, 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 wanaenda. Nilishaga waambia hata kwenda chooni kuna utaratibu wake. Huko utaratibu kuna kupiga hodi, hata chooni unapiga hodi. Kwenye wokovu lazima tujali, watumishi wa Mungu. Tunatamani mabadiliko, tunatamani tumwone Mungu, lazima tujali. Tunaanza kujali wokovu wetu, tunaanza kujali muda wetu tulionao, tunaanza kujali maisha yetu, tunaanza kujali hali tulizo nazo, tunaanza kujali kazi tulizo nazo, tunaanza kujali huduma ambayo Mungu ametupa. Sikiliza, usifanye mchezo na huduma ambayo Mungu amekupa. Usifanye mchezo na kazi ambayo Mungu amekupa. Usifanye mchezo, I say, usifanye mchezo, mtumishi wa Mungu. Jali chochote kile ambacho kinakufanya wewe uwepo, uendeleze maisha, unatakiwa kukijali. Usipojali hata kazi ambayo Mungu amekupatia, hakuna matokeo makubwa. Usipojali wokovu ambao Mungu amekupa, hakuna matokeo. Usipojali muda ambao Mungu amekupa, hakuna matokeo. Jamani, tunahitaji kujali. Mnanielewa? Wasomi, wanafunzi, usipojali masomo saa hizi ukiwa shuleni, hakuna matokeo mazuri ambayo utayapokea. Na hiyo Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Kwa nini watu hawapati mabadiliko? Hawajali. Na hiyo katika jina la Yesu Kristo, hiyo roho ya kutokujali iharibiwe kabisa kwa jina la Yesu. Samueli alijali. Samueli mtumishi wa Mungu, nabii, alijali. Hata ukisoma Samueli sura ile ya 3 mstari wa 19, anasema yeye alijali neno, alilijali neno, halikuanguka, hakuliacha lifanye nini? Lianguke hata kidogo. Kama umefika soma haraka Samueli wa kwanza 3:19, haraka haraka. Oh.
Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini.
Ehe. Hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Hiyo maana yake ni nini? Alijali. Alijali. Alifanya nini? Alijali. Watumishi wa Mungu tunatakiwa kujali. Jambo la pili, kwa nini watu hawapati mabadiliko ndani ya maisha yao? Kumzoea Mungu na neno lake, kuona Mungu wa kawaida tu, kumwona Mungu wa kawaida tu, kumwona Mungu wa kawaida, kumchukua Mungu wa kawaida. Naomba nifungulie Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili sura ya 17 mstari wa 24 na 28. Wafalme wa pili 17 24 na 28. Kumwona Mungu wa kawaida. Watu wamemfanya Mungu ni Mungu wa kawaida na hawaijui vizuri kawaida ya Mungu.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ah.
17:24, kitabu ni Wafalme wa Pili.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, naye mfalme wa Ashuru akaleta watu kutoka Babeli na Kutha na Ava na Hamathi na Sefarvaimu, akaweka katika miji ya Samaria badala ya wana wa Israeli, wakaumiliki Samaria, wakakaa katika miji yake.
Ehe. Eh. Ehe. Eh. Mhm.
Basi ikawa wakati ule walipoanza kukaa huko, hawakumcha Bwana. Kwa hiyo Bwana akapeleka simba kati yao, nao akawaua baadhi yao. Kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru,
Hawaijui kawaida ya Mungu. Pigia mstari hilo neno, kawaida ya Mungu. Hawaijui kawaida ya Mungu, eh?
Kawaida ya Mungu wa nchi.
Ndio.
Kwa hiyo amepeleka simba kati yao, na tazama, wanawaua kwa sababu hawajui kawaida ya Mungu wa nchi.
Hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi.
27, niendelee.
Mpaka 28.
Ndipo mfalme wa Ashuru akatoa amri akasema, mpelekeeni mmoja wapo wa makuhani mliowachukua kutoka huko, aende akakae huko, akawafundishe kawaida ya Mungu wa nchi. Basi mmoja wa makuhani walichukuliwa kutoka Samaria, akaenda akakaa katika Betheli, akawafundisha jinsi ilivyowapasa kumcha Bwana.
Mungu alibariki neno hili kabisa. Mungu alibariki neno lake. Unaona hao wa mataifa waliochukuliwa wakawekwa katika mji wa Samaria hawakumcha Bwana. Na walipokaa katika ule mji wa Samaria, walikaa pale, hawakuijua kawaida ya Mungu wa Israeli. Na hivyo wakapigwa, wakauawa, wakaharibiwa kwa sababu hawaijui kawaida ya Mungu wetu. Mtumishi wa Mungu, sikiliza. Unataka mabadiliko yatokee katika maisha yako. Unataka mabadiliko yatokee katika maisha yako. Unayataka mabadiliko yatokee katika maisha yako. Usimchukue Mungu tu hali ya kawaida kawaida. Mungu si Mungu wa kawaida. Ijue kawaida ya Mungu mkuu aliye hai, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu. Mjue kumcha yeye, mjue kumtumikia yeye, mjue kumheshimu yeye. Jua kutetemeka kwake, jua kuinama kwake, jua kunyenyekea kwake. Au usimchukulie Mungu simple simple, hapana. Jua kumchukulia Mungu kwa uzito, kwa uzito na kumaanisha zaidi. Ukimchukulia Mungu kwa uzito na kumaanisha, hakika nataka nikuambie, kawaida itabadilika kwako. Utamwona Mungu akitembea juu yako, utaona mabadiliko makubwa. Usimchukulie kama shemeji, usimchukulie kama binamu, usimchukulie kama sijui shangazi. Mchukulie Mungu. Mungu ni Mungu wa kuogofya, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu wa amani, ni Mungu mkubwa sana. Huyu anastahili kuabudiwa kwa kutetemekewa na kusujudiwa na kuinamiwa. Hakuna Mungu mwingine peke yake isipokuwa ni yeye aliye na nguvu, aliye na uweza. Usimchukulie Mungu kawaida kawaida. Kawaida ya Mungu wa Israeli ilikuwa ni hii, watu waijue. Na makuhani walifundisha hawa watu wakati wanapewa adhabu, wanapigwa, wakapeleka nani maneno, akasema oh, hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawaijui kawaida ya Mungu. Ukijua kawaida ya Mungu ambaye unayemwabudu, hakika utasababisha mambo makubwa yatokee katika maisha yako. Mungu si Mungu wa kawaida kawaida tu hivi. Mungu ana kawaida yake. Yeye ni mtakatifu, yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mpole, yeye ni mwenye upendo, yeye ana tabia zake. Jamani, Mungu ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Usimchukulie hali tu ya kawaida. Hey, jue kawaida yake ili utembee pamoja na yeye. Na kawaida ya kwanza ni kumcha yeye, kumcha yeye, kumcha yeye. Hiyo ni kawaida ya kwanza kwa huyu Mungu. Makuhani walichukuliwa wakawafundisha hawa watu ili waijue kawaida. Na mimi leo ninakufundisha ili uweze kujua kawaida ya Mungu aliye hai, kawaida ya Mungu mkuu. Kawaida yake yeye ni mtakatifu. Kawaida yake yeye anatakiwa aabudiwe katika roho na kweli. Kawaida yake anastahili kutetemekewa. Kawaida yake anastahili kuinamiwa. Kawaida yake anastahili kuchukuliwa yeye na kuaminiwa yeye katika maisha yake. Usimchukue nusu nusu, mchukue mzima mzima katika maisha yako. Jambo la tatu, kwa nini Mungu hajidhihirishi kwa watu wake? Kutokumtii Roho Mtakatifu, kutokumtii Roho Mtakatifu, kutokumtii Roho Mtakatifu. Hilo mnalijua.
Usipomtii Roho Mtakatifu na kufanya kile anachokuambia, hakuna matokeo makubwa. Usipoitii sauti yake, vile ambavyo Mungu anazungumza na wewe kila inapoitwa leo, hilo sahau kupata mabadiliko. Biblia inasema wala tusimhuzunishe Roho Mtakatifu wa nani? Usimhuzunishe Roho Mtakatifu wa nani? Wa Mungu. Usimhuzunishe, usimhuzunishe, usifanye kinyume na asivyotaka. Tembea katika mapenzi yake, mruhusu, sikia sauti yake vile anavyokuongoza. Unaposikia sauti yake, hiyo sauti itakuongoza kwenye hatima yako na ufikie kwenye badiliko lile ambalo unalotamani litokee katika maisha yako. Unatamani mabadiliko yatokee, ruhusu Roho Mtakatifu aweze kukubadilisha. Jambo lingine la nne ni kujihesabia haki, kuwa wewe ni mwenye haki siku zote. Siku zote ni mwenye haki, siku zote ni mwenye haki. Unajihesabia haki, unaona kwamba wewe hauna makosa, unaona kwamba wewe haujaenda kinyume, unaona kwamba wewe siku zote uko vizuri na huyu Mungu. Hapana. Kujihesabia haki kutakuzuia mabadiliko yasiweze kutokea katika maisha yako. Wakati mwingine unaweza kufikiri uko kwenye njia salama, uko kwenye njia ya haki, kumbe uko kwenye njia ambayo sio salama, ambayo sio ya haki. Watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, tunahitaji kunyenyekea. Sema amen. Tunahitaji kunyenyekea mbele za huyu Mungu mkuu. Tukinyenyekea kwake, tutamwona Mungu akitembea pamoja na sisi. Jambo la tano, kujua na kujifariji kuwa tunaishi wakati wa neema, na hata kama nikifanya makosa nitatubu tu, hata kama nikifanya dhambi nitatubu tu, maana ninaishi wakati wa neema. Neema haina mkazo mkubwa. Lakini Zaburi, no. Warumi 6 mstari wa kwanza anasemaje? Warumi 6 mstari wa kwanza anasema nini? Ehe.
Warumi 6 mstari wa kwanza. Tuseme nini basi?
Ndiyo.
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Ndiyo.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake?
Ndiyo.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
Rudia huo mstari wa kwanza, mtumishi wa Mungu. Mstari wa kwanza, mtumishi wa Mungu.
Tuseme nini basi?
Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Tuendelee kutenda dhambi ili neema iendelee kuwa nyingi? Tuendelee kutenda dhambi ili neema iendelee kuwa nyingi? Hapana. Sasa kuna watu wanajifariji, kuna watu wanasema tunaishi wakati wa nini? Wakati wa neema. Kwa hiyo nitafanya dhambi lakini bado nitafanya nini? Nitatubu. Imekataliwa, imekataliwa. Hatuwezi kudumu katika dhambi, hatuwezi kuendelea kufanya mambo mabaya, hatuwezi kuendelea kufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Neema iko juu yetu na hii neema ni kubwa kwetu. Tito 2:11 anasema, kwa maana neema ya Mungu imefunuliwa kwetu, nayo yatukataza mabaya yote. Inatukataza mabaya yote, inatukataza mambo machafu yote, inatukataza mambo mabaya ili tusiweze kutenda, tutende mema. Nisikie amina jamani, nisikie amina. Tutende matendo nini? Mema. Ndiyo neema inazungumza hivyo, kwa sababu neema ya Mungu ipo. Useme kwamba unaendelea kutenda dhambi, unaendelea kutenda mambo ambayo yasiyompendeza Mungu, kwa sababu neema ya Mungu ipo. Oh, matokeo yatakuwa makubwa, matokeo yatakuwa makubwa kwako ambayo hautayapokea. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Neema ipo kwa ajili ya kutusaidia sisi kutenda matendo mema.
Neema ipo kwa ajili ya kutusaidia sisi kutenda matendo mema. Ngoja nikupatie falsafa ya dhambi. Dhambi kwa Kiingereza inaitwa sin. Hebu sema sin. Sema sin. Ukitoa ile S ya mwanzo inakuwa nini? Ukitoa S ya mwanzo inakuwa nini? In. In maana yake ni nini? Ndani. Maana yake wakati mwingine dhambi iko ndani mwako wewe. Dhambi iko ndani mwako wewe. Lakini pia tukiondoa ile N, nasubiria. Hamna, imegoma. Amen. Okay. Naomba nikupatie hii. Dhambi ni nyoka. Na dhambi wakati mwingine wewe ndio unayo participate kwenye hiyo dhambi, kwa sababu iko ndani yako. Nimekwambia ukitoa S inakuwa in. In maana yake ni wapi? Ndani. Ukitoa N inakuwa nini? I. Who? Ni nani huyo? I ni nani? Ni wewe. Okay, ngoja nichore hapa. Ngoja nichore hapa ili niweze kuelewa. Dhambi inakuwa hivi. Dhambi ni nyoka.
Yes.
Namalizia hapo. Oh, sini. Sijajua vizuri kuchora, lakini ngoja nichore hivi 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 hivi, alafu wote tuone. Sini, dhambi inawakilishwa na nyoka. Sini, nani anaiona vizuri hii? Nani anaona? Ukisoma vizuri unaiona hiyo ni ishara gani? S hiyo mnaiona jamani? Mlioko mnaona vizuri huko? S hiyo unaiona? Imeandikwaje? Sin. Haya. Nyoka huyo hapa. Na huyu ndiye aliyedanganya Adam na Eva. Haya. Ukimtoa huyu nyoka, vile wengine tunavyosema tunasingiziwa ametudanganya, toa huyu nyoka alafu tunasema ini inakuwa ndani. Mungu atusaidie ndani. Ukitoa N inabaki I, ambayo ni mimi, I, mimi ndani. Kwa hiyo kuna mabadiliko mengine ambayo utayahitaji wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ufanye maamuzi ya dhati kutoka ndani mwako kwamba ninaamua kubadilika. Naondoa huyu nyoka, alafu mimi mwenyewe ndani yangu naamua kubadilika. Nikishabadilika, oh, napokea mabadiliko makubwa ndani yangu. Susema amina. Susema amina. Unahitaji mabadiliko. Na ya mwisho, ukaidi na ugumu wa moyo wa kutokufanya maamuzi ya dhati kuachilia mambo uliyoyashikilia. Ukaidi wa moyo na ugumu wa kutokubadilika. Na hapo sio shetani, wa kutokubadilika wewe mwenyewe kusema hapana, imetosha, nataka nibadilike, nione badiliko kubwa katika maisha yangu. Nahitaji nibadilike, nitende matendo mema, nifanye matendo nini? Mema. Amua kubadilika wewe mtumishi wa Mungu. Amua kubadilika. Wachana na mambo ambayo hayampendezi Mungu. Kuna mtu mmoja anaitwa Yohana. Yohana mwana wa Karea. Huyu baba ukimfuatilia historia yake utakutana na, tumalizie hapo, tusome hapo tumalizie. Yohana mwana wa Karea, tusome Yeremia 40, Yeremia 40. Tumuone huyu Yohana mwana wa Karea. Mwana wa Karea Yohana Yeremia sura ya 40 mstari wa Yeremia 41 mstari wa 11.
Unasema, lakini Yohana mwana wa Karea na maakida wote wa majeshi waliokuwa pamoja naye waliposikia habari za hayo mabaya yote aliyoyatenda Ishmaeli mwana wa Nethania,
Ehe. Ehe. Ndio. Eh. Oh, endelea.
wakawatwaa watu wote, wakaenda ili kupigana na Ishmaeli mwana wa Nethania, nao wakampata karibu na maji makuu ya Gibeoni.
Ehe. Ndio. Eh. Ehe.
Basi ikawa watu wote waliokuwa pamoja na Ishmaeli walipomwona Yohana mwana wa Karea na hao maakida wote wa majeshi waliokuwa pamoja naye, ndipo wakafurahi.
Eh. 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 Sawa. Wakafurahi, alafu malizia.
Basi watu wote ambao Ishmaeli aliwachukua mateka kutoka Mispa wakazunguka, wakarudi, wakamwendea Yohana mwana wa Karea. Lakini Ishmaeli mwana wa Nethania akaokoka pamoja na watu wanane, Yohana asimpate, akawaendea wana wa Amoni.
Ehe.
Ndipo Yohana mwana wa Karea na maakida wote wa majeshi waliokuwa pamoja naye wakawatwaa hao watu wote waliosalia, aliowapata tena katika mikono ya Ishmaeli mwana wa Nethania huko Mispa, baada ya kumuua Gedalia mwana wa Ahikamu.
Eh. Ishia hapo. Angalia Yohana mwana wa Karea alivyofanya, alivyotenda mema juu ya watu hao, aliwatendea mema. Ishmaeli alimuua Gedalia ambaye alikuwa ni jemedari na watu wake wengine. Lakini Yohana mwana wa Karea alipoonekana kwa hawa watu, wale watu waliokuwa na Ishmaeli wakakimbia kwa Yohana mwana wa Karea, wakaenda wakajihifadhi, wakafurahi. Na Yohana mwana wa Karea hakuwa buguzi, hakufanya jambo lolote. Aliwatendea mema, aliwafanyia mema, aliwahifadhi, hakulipiza kisasi, aliwahifadhi hawa watu. Mungu afanye roho yako iwe kama ya Yohana mwana wa Karea, utende mema siku zote, usiwe na kisasi cha kulipiza. Yohana alifanya mambo mazuri, utapata hiyo story. Na ninapozungumza Yohana, nyinyi unajua kwenye Biblia kuna aina za Yohana 10. Tuseme kwamba ni Yohana tu mbatizaji. Kuna ngoja moja, Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza. Yohana, kuna Yohana mwana wa Karea ambaye anapatikana Yeremia 41:11. Kuna Yohana mwana wa Yosia, Mambo ya Nyakati wa kwanza 3:15. Kuna Yohana mwana wa Azaria ambaye pia huyu Azaria alikuwa kuhani katika nyumba aliyoijenga Sulemani Jerusalem. Yohana wa nne kwenye Biblia anapatikana ni Yohana mwana wa Meshelemia, anapatikana katika Mambo ya Nyakati 26:2-3. Yohana wa tano ni mwana wa Hakatani, anapatikana katika Ezra 8:12. Yohana mwingine anapatikana ni mwana wa Yoyada, anapatikana Nehemia 12:11. Yohana mwingine ni mwana wa Eliashibu, anapatikana katika Yeremia 12:23. Yohana mwingine ni Yohana mwana wa Zakaria na Elizabeti, yani Yohana Mbatizaji, anapatikana katika Luka 2:13. Yohana wa tisa ni Yohana mwana wa Zebedayo, yule mwanafunzi wa Yesu Kristo, anapatikana katika Marko 3:17. Na Yohana wa mwisho anaitwa Yohana ama jina lingine Marko, anapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa 25. Sasa tunapozungumza Yohana hapa tunazungumza sio Yohana Mbatizaji wala sio Yohana mwana wa Zebedayo, ni Yohana mwana wa Karea ambaye alipatikana katika Agano la Kale, aliyetenda matendo mema, akafanya mambo ya kumpendeza Mungu, akatenda matendo mema, akawahifadhi watu. Hiyo roho ya huyo Yohana mwana wa Karea pokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho ya Ishmaeli ikutoke kabisa. Roho ya Ishmaeli, okay, kwenye Biblia Ishmaeli ninao wajua, kuna huyu huyu Ishmaeli aliyewaua hao watu. Huyu Ishmaeli anaitwa Ishmaeli mwana wa Nathania. Tuna Ishmaeli mwana wa Abrahamu, yule aliyezaliwa Na mjakazi Hajiri. Tuna Ishmaeli mwana wa Yehonan ambaye anapatikana katika kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati wa Pili 23:1. Tuna Ishmaeli mwana wa Aseli anapatikana Nyakati wa Kwanza 8:38. Tuna Ishmaeli mwana wa Pushuri anapatikana Ezra 10:22, na Ishmaeli mwana wa Nethania Yeremia 41 mstari wa 11. Huyu Ishmaeli mwana wa Nethania alikuwa na roho mbaya, aliwaua watu, aliwaua kabisa, aliwaua. Na hiyo roho hatutakiwi kuwa nayo, hatutakiwi tutembee na hiyo roho katika jina la Yesu. Iondoke, iondoke kabisa. Tutende matendo mema, tumwone Mungu katika maisha yetu. Ninawaona, ninawaona, ninawaombea. Mungu awainue, Mungu awainue hapo mlipo. Mtende matendo mema, mkaone wokovu wa Bwana, hatima zenu zionekane kwenu. Na mimi ninaomba sasa katika jina la Yesu Kristo, kila roho mbaya haina nafasi kwako kwa jina la Yesu. Unaposema amina, manake ndivyo ilivyo inavyofanyika. Mungu akupe upendeleo usio wa kawaida kwako. Mungu akuinue. Naomba usimame, simama, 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 simama upokee baraka hizi. Simama upokee baraka hizi. Simama upokee baraka hizi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila roho, kila roho ya Ishmael, kila roho ya Ishmael mwana wa Nethania ninaiharibu juu yako, ivunjike katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe upendeleo, Mungu akupe kuinuliwa, Mungu akupe kujazwa, Mungu akupe kuendelea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kibali cha Bwana kionekane kwako, na kila ambaye amekuwekea mpaka katika maisha yako, mpaka wako ufunguke. Chochote kifanyike kuwa rahisi kwako ili uweze kupenya katika jina la Yesu Kristo. Milango yoyote ambayo ilikuwa imezuiliwa, ninatamka katika madhabahu ya Bwana, hiyo milango iwe wazi kwako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Pokea kupendelewa, pokea kibali cha Bwana, pokea kuinuliwa, pokea kujazwa, pokea nguvu ya wokovu, pokea Roho Mtakatifu atembee na wewe, ukamwone Mungu akitenda mambo makubwa kwako. Nyosha mikono yako miwili juu. Nataka niombe sasa kwako. Baba, waiona mikono hiyo, unaiona mikono hiyo, unaiona mikono hiyo. Wamenyosha watumishi wako mbele zako, wamenyosha mbele za uso wako. Wanayo mahitaji mbalimbali, wanayo mahitaji mbalimbali. Naomba Mungu sasa iangalie mikono hiyo uweze kuigusa. Angalia Bwana uweze kugusa kila mtu na mahitaji aliyonayo, kila mmoja na hitaji alionalo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na mimi ninavunja kila roho zote ambayo inazuia mipaka yao, kila nguvu inayozuia wasiweze kupenya, kwa jina la Yesu Kristo ivunjike, kwa jina la Yesu ivunjike, kwa jina la Yesu iharibike, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ipite kwao. Jaza hiyo mikono Baba, hiyo mikono Baba, hiyo mikono iangalie, simama pamoja na hiyo mikono, itika e Mungu kwao. Wana mahitaji mbalimbali, wengine wanahitaji kazi, wengine wanahitaji biashara, wengine wanahitaji Bwana kuinuliwa, wengine wanahitaji mpenyo, mpenyo, mpenyo. Ninatangaza mpenyo kwa watumishi wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea mpenyo, pokea kuinuliwa, pokea kujazwa, pokea kuongezeko, pokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninakutukuza, ninakushukuru, ninawabariki watumishi wako, ninawainua watumishi wako, ninawaleta mikononi mwako. Ninakuamini kwamba Mungu umesikia na wewe utaenda kujidhihirisha kwao katika jina la Yesu Kristo. Hebu mshangilie Mungu wetu, mshangilie Mungu wetu, mshangilie Mungu wetu, mshangilie Mungu wetu, mshangilie Mungu wetu. Praise, naomba mje hapa. Wimbo wa shukurani. Tunaimba wimbo wa shukurani, wimbo wa shukurani. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu na wimbo huu wa shukurani. Tunapomshukuru Mungu, usishangae mtumishi wa Mungu.
Tunapomshukuru Mungu usishangae mtumishi wa Mungu. Wana praise, naomba mje watumishi wa Mungu kwa ajili ya wimbo wa shukrani, tumshukuru Mungu. Mzee wa kanisa, wakati huo tunajiandaa, unajiandaa kwa ajili ya matangazo na mambo mengine. Naomba mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu.
Umenijibu zaidi ya maombi yangu niyaombayo. Wewe ni mwema Bwana, umenivusha mahali pasipovukika kwa nguvu zangu. Wewe ni mwema Bwana, umenijibu. Bwana umenijibu, umenijibu zaidi ya maombi yangu niyaombayo. Wewe ni mwema.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.